Nyingi na hata kosa hata kata tamaa katika huduma wa Kristo. Haleluya. Pia nakushukuru wewe kwa ajili ya kukuja mapema na masaa iliyo sawasawa kwa ajili ya kupokea kile ambacho Kristo amekusudia tukaweze kupokea asubuhi ya leo.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni furaha iliyoje. Ni maeneo mapya na najua kuna, in fact, kuna udhihirisho wa nguvu za Mungu zaidi. Haleluya.
Amen.
Mahala hapa kutajaa utukufu wa Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Kutajaa utukufu wa Mungu zaidi. Haleluya.
Amen.
Kutajaa utukufu wa Mungu zaidi. So ujiweke vizuri. Kuna kitu tulianza last week. Last time kuna kitu tulikuwa tumeanza na kuna mahali ambapo sikuweka sawa, lakini nataka tuendelee kutoka pale ambapo tuliachia. Tulikuwa tunazungumza kuhusu sanctification. Ni naonelea kama itaisha leo, ndio maana somo ambalo nataka kuingia nayo after this ilikuwa hii ni msingi sana kwa hiyo somo. So that's why nilionelea kwamba ukuwe wewe umeshajua wewe umetakazwa, sanctification part 2, utakazo. Tuliangalia last time. Kama ulikuwa unaweza maybe rejea, unaweza pata rejea katika tovuti yetu ya YouTube. I'm sure iko huko, unaweza pata rejea na utapokea sehemu ya kwanza ambayo tulifundisha ama tulijifunza last week. Sijui tulianzia, kuna mahali ambapo niliona kama nimekanganya. Last time nilisema kwamba tumefanywa kuwa watakatifu. Napozungumza kuhusu utakaso, nataka ujue wewe umetakaswa. Maana wakati mwingine kuna kasumba kwamba unasikia mikusanyiko ya makanisa, unasikia watu wakikutanika kama leo, unasikia watu wanaambiwa wajitakaze, mwingine maybe kuna wengine wanatakasa watu. So tunataka tujue nani ambao ako na obligation ya kutakasa, ili tukiingia ama siku za mbeleni kile ambacho tutakuwa tunajifunza tusikuwe tunajikanganya, maana tunakanganyika kwa kuhusu utakaso wetu. Haleluya. Tunaona kwamba tumefanywa kuwa watakatifu katika Kristo Yesu. So utakatifu wetu si kwetu, si kwa juhudi zetu. I think tuliona hivyo last week ama last time ambayo tulikuwa tunajifunza. Tukaona kwamba kutakaswa kwetu si kwa juhudi zetu, si kwa matendo yetu, bali tumefanywa kuwa watakatifu katika Kristo Yesu. Tukasema hatufanyi maombi ili tuwe watakatifu au kujitahidi ili tuwe watakatifu. Hiyo tuliona kwamba maombi yetu ama bidii yetu ama kujitahidi kwetu katika kazi ya Mungu sio kwamba tukuwe watakatifu. Haleluya. Kwamba nimesema kwamba hatufanyi maombi ili tuwe watakatifu au hatujitahidi ama kujitahidi ili tuwe watakatifu. Bali hapana. Tumekuwa watakatifu katika Kristo Yesu, tumetakaswa milele. Haleluya. I'm sure tuliona kitu kama hicho. Na hapo sasa ndio nataka sasa tuanze. Hapa ndio I think sikuweka vizuri, tunaanzia hapa. Nilikuwa nimekitaja lakini hatukuweza kuweza vizuri. Nikasema kwamba Kristo alifanyika utakatifu wetu. Wakorintho wa kwanza 1:30. Nataka tuende kwa haraka kidogo. Wakorintho wa kwanza 1:30. First Corinthians chapter 1 verse 30. Kristo alifanyika utakatifu wetu. So utakatifu wetu ni Kristo. Haleluya. 1:30.
1:30 inasema, bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu Na haki na utakatifu na ukombozi.
Unasikia, na haki na utakatifu. So ndio nimesema Kristo alifanyika utakatifu wetu. Tukasoma hiyo Wakorintho 1:30. Neno utakaso limetafsiriwa kwenye neno la Kigiriki. Tukaona ni lile agiasmos. Agiasmos. Agiasmos ni Hagia. Kuna kitu ambacho sikuweka sawa, ndio sababu nataka nianzie hapo leo. So kama uliandika pia tunaangalia kwa njia nyingine ama upya kidogo. Ni neno agiasmos, neno utakaso, neno utakaso, neno limetafsiriwa, neno utakaso limetafsiriwa kwenye neno lile la Kigiriki agiasmos, H A G I A S M O S. H A G G I A S M O S, lenye maana ya utakatifu, likiwa na maana ya utakatifu. Hivyo kwa imani katika Injili ya Kristo, yaani tukaona ni kushikwa, Injili ya Kristo ni kushikwa, kufa na kufufuka kwake Yesu, tumetengwa au tumefanywa na kutendwa kimaalum, ama tumetendwa kipekee. Tumetendwa kimaalum, yaani tumetengwa, tumefanywa au tumetendewa kimaalum ama tumetendewa kipekee. So kwa Injili ya Kristo si tumetendewa kipekee, tumetendewa kipekee, tumetendewa kimaalum. Haleluya. Tuliona hivi. Ila sasa hapo ndio tulifika. Alafu tukaona licha ya kuwa tulielewa hivyo, tukaangalia tukaona kuna mistari fulani ambayo inaweza kanganya hichi ambacho tunasema. Hapo sasa ndio nataka tuweke vizuri. I think sikuweka vizuri last time. Tunataka tuweke. Aha. Aha. Na nimesema tumetendwa kipekee. Hata hivyo nikasema kuna mistari kama miwili hivi katika Biblia ambayo inayoashiria kufundisha tofauti kama haitatafsiriwa visawasawa. Kuna mistari karibu mbili ambayo kama haitatafsiriwa vizuri inaweza leta mkanganyiko ama inaweza ashiria kinyume na kile ambacho tunasema. So tuanze na Ibrania, Waibrania 12:14. Kwa haraka sana. Leo nitakimbia maana hapa ni kama narudia, si ndio? Ni kama narudia kidogo, lakini kuna kitu sikuweka wazi, ndio naona sasa najaribu kufanya hivyo. Ndio unaona.
Waebrania 12:14 nasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
14. Tafuteni kwa bidii, anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Si unaona sasa anaanza kusema tutafute kwa bidii. So hii isipowekwa sawa sawa itapinga ama itakaa inaashiria kinyume na kile ambacho tunaona leo. Maana tunasema utakatifu wetu si bidii yetu, si kujitahidi, si kwa maombi. Lakini hapa anasema aje? Tafuteni, tafuteni. Unaona? Anasema tafuteni. So neno utakatifu hapo sasa, kwa hiyo Waebrania tunaanza. Neno utakatifu limetafsiriwa kutoka kwenye neno la Kigiriki agiasmos. Hilo neno kuna neno tumesema hapo, tumeandika hapo agiasmos. So sina haja ya kuspell tena, maana nilikuwa nimespell. Nimesema hilo neno utakatifu ambalo tumesoma hapo limetafsiriwa kutoka kwenye neno la Kigiriki agiasmos ambalo ni nomino. Ambalo ni nomino. Mark 1, mark that. Hiyo ni nomino. So na tukasema katika sarufi, sasa hapo ndio sikuweka vyema. Katika sarufi nomino ni matokeo ya kitenzi. Katika sarufi nomino ni matokeo ya kitenzi. Neno utakatifu ndio naanza kama hujaandika neno utakatifu lile ambalo tumesoma hapo. Tumesoma Waebrania 12:14, tafuteni Kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. So hiyo neno utakatifu ndio tunaangalia hapo. Anasema so nikasema neno utakatifu limetafsiriwa kutoka kwenye neno la Kigiriki agiasmos ambalo ni nomino. So nikasema katika sarufi nomino, katika sarufi nomino ni matokeo ya kitenzi. Ni nini? Nauliza nini? Nini? Si ulize. Shida. Unajua unfortunate, unaona wakati mwingine hata unaweza hata fundisha hadi hata sayansi kwa unafundisha mema. Hallelujah. So tunahitaji masomo pia. Anyway, nimesema neno utakatifu limetafsiriwa. Si uandike hivyo. Alafu nilete limetafsiriwa kutoka kwenye neno la Kigiriki agiasmos. Hiyo iko sawa. So hiyo neno utakatifu limetokana na hiyo neno agiasmos. Alafu tena nikasema, oh, andika hivyo tu nimekwambia. Ambalo ni nomino. So hilo neno ni nomino. Utakatifu ni nomino. Si kuna nomino? Nomino ni naming words. Kuna kitenzi ambayo ni nomino ni noun. Kuna kitenzi doing word. Kuna hiyo adjectives, kuna hizo zingine zote. Si nini inakaa kama inakukanganya? Unajua? Ni nini? Kuna nomino. Nomino ni naming words. So kama nikisema Karo ni nomino, lakini ni naming words ambayo ni mtu. Maana nomino, kuna nomino za mahali, nomino za watu, nomino za vitu. So isikukanganye sana.
Oh, nikijaribu kuelezea, umetuambia kuwa nomino ni matokeo ya kitenzi. Kwa mfano tutumie kulima. Hasa kulima ni kitenzi.
So nomino ni mkulima.
Ya, ni kwa sababu kutokea kwenye kitenzi lima tunapata nomino
Mkulima.
ama ukulima.
Exactly. Sio kama imekuwa wazi, imekuwa sawa. So hapa utakatifu, so nimesema katika sarufi nomino ni matokeo ya kitenzi. Sawa? Matokeo ya kitenzi. Neno nomino imetafsiriwa kutoka kwenye neno agiazo. So hiyo agiazo ndio kitenzi. Alafu tunapata utakatifu ambalo ni nomino. Kwa sawa hapo? Umeelewa? Sawa. So katika muktadha mwandishi wa Waebrania alielezea ni namna gani tunatakaswa. Ni namna gani tunatakaswa. Katika muktadha, huo muktadha, maana unaona hiyo Waebrania kama utaisoma, nimesema kama itawekwa wazi vizuri, itakaa kama inaashiria kitu tofauti. So katika muktadha mwandishi wa Waebrania alielezea ni namna gani tunatakaswa. Waebrania 2:11 kwa haraka. Tunasoma Waebrania kidogo hapa leo. Tutaisoma soma kwa haraka tafadhali Waebrania 11.
Waibrania 2:11 inasema, maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja.
Maana
Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake.
Haoni haya kuwaita ndugu zake. So alimuita Yesu yeye atakasaye. Alimuita Yesu yeye atakasaye, na walioamini wanaotakaswa. Nataka ikuwe vizuri, ikuwe clear kwako kama unaandika. Alimuita Yesu yeye, ni Waebrania 2:11. Waebrania 2:11. So nasema alimuita Yesu yeye atakasaye. So kila mtu akae kwa position yake. Usiende kuambia watu wajitakaze. Ndio nataka tuangalie ili tunapoendelea mbele siku zijazo, siku za hapa mbeleni, usikuwe unakanganyika. Maybe tukisema kitu fulani unaona kama unakanganyika. Nasema kwamba alimuita Yesu yeye atakasaye na walioamini wanaotakaswa. So kuna mwenye anatakaza na kuna wanaotakaswa. Neno watoka kwa mmoja, maana sema maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake. So nasema kwamba kuna hiyo neno watoka kwa mmoja. Kwa Biblia yako unaiona? Si mtu anaiona? So hiyo neno, hiyo phrase, neno watoka kwa mmoja limetafsiriwa kutoka kwenye neno la Kigiriki eis, eis, eis.
Heis. Heis. Na wakati mwingine unikonfirmie maybe kama naweza kuwa sijaandika vizuri. Najua wakati mwingine ukiandika neno heis, mimi sijui kuipronounce, lakini wewe andika hivyo Heis. Hiyo phrase watoka kwa mmoja, imetafsiriwa kutoka kwa neno la Kigreek eis ambalo nini, I think ukitoka hapo ni common. Kwa King James nimetumia common maybe. Same. Oh, same source. Ambalo lina maana wa moja, lina maana wa moja, lina maana wa moja. So sisi na Kristo, ule ambaye anatakasa na wale ambao wanatakaswa watoka kwa mmoja, ni wa moja. Si kama hiyo Kiswahili iko sawa? Ni wa moja. Nikisema hivyo alituita ndugu, sisi ni wa baba mmoja. Sisi ni wa baba mmoja na Kristo. Hallelujah. We are of one Father, one source. So sisi tumetoka kwa mmoja, tumetoka kwa mmoja. So Kristo anaposema mwana wa pekee haina maana hakuna wana, yani ni prototype. Prototype yani ni kama mfano hii simu ilipotengenezwa ilitengenezwa then zingine zikatokea kwake. So si kwamba ni yeye pekee kwa baba ama ametoka kwa baba pekee. So we are many. So tumetoka zote kwa mmoja. Waebrania 10:10. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja. Waebrania 10:10. Anasema katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja. So alielezea kwamba tunatakaswa kupitia kutolewa kwa mwili wa Yesu Kristo. Huyu mwandishi alielezea kwamba, maana hiyo kumi amesema katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. So nasema alielezea kwamba tunatakazwa kupitia kutolewa kwa mwili wa Yesu Kristo. Haleluya. So utakaso wetu ni kupitia sadaka ya Kristo Yesu. Haleluya. Utakaso wetu ama kutakaswa kwetu ni kupitia Kristo Yesu, sadaka ya Kristo Yesu. Kile ambacho Kristo amefanya, ile kazi ambayo amefanya, hiyo ndio imefanya tupate utakaso. Haleluya. So tumetakaswa kupitia Kristo, si kupitia juhudi zetu. Msomea Waebrania 9:13, 14. Sasa nikwambia tutasoma soma. Nataka tuende kwa haraka sana.
Waebrania 9:13.
Hiyo Waebrania 2 aya 12 14 ushikilie. Hatujaitafsiri vizuri bado. Sasa nataka tupate flow. Maana nasema tafuteni. Tunataka kujua ana maana gani anaposema tafuteni. 9:13 mpaka 14 anasemaje?
Nasema kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu utakasa hata kuusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
So analinganisha kama ile dhabihu ya mbuzi na mafahali iliweza kutakaza mwili ama kusafisha mwili, sio saini damu ya Kristo. So tunasema kwamba damu ya Yesu imetakasa dhamiri zetu. Damu ya Yesu imetakasa dhamiri zetu. Hivyo kama imeandika, damu ya Yesu imetakasa dhamiri zetu. Hivyo tumekwisha fanywa watakatifu. Hivyo tumekwisha fanywa watakatifu. Damu ya Yesu imetakasa dhamiri zetu. Hivyo tumekwisha fanywa watakatifu. Haleluya. So tumekwisha fanywa watakatifu sisi. So sisi ni watakatifu, tumefanywa. Hatuna changio lolote ya utakatifu tulio nao. Hatujachangia chochote.
Hatujachangia chochote sisi kuwa watakatifu. So tumefanywa, ni kitu ambacho tumefanywa bila kuhusika kwa juhudi zetu hata kidogo. Haleluya. So tumefanywa watakatifu. Sisi ni kufanywa tu, tumefanywa, sio kwa juhudi zetu. Hatuna msaada wowote katika utakaso wetu. Haleluya. Utakaso wetu ni tumepokea kutoka kwake Kristo. Haleluya. Bila kuchangia chochote. Endelea kusema, yaani tunastahili au tunafaa kumtumikia Mungu. Nasema hivi, damu ya Yesu imetakasa dhamiri zetu, hivyo tumekwisha fanywa watakatifu. Si kwamba tutafanywa, tumekwisha fanywa. Sasa kama tumekwisha fanywa watakatifu, tunastahili au tunafaa tumtumikie Mungu. So tumikia Mungu bila wasiwasi, tumikia Mungu bila hofu. Maana already umekwisha kubalika na Mungu, umekwisha takaswa na Mungu. Si kwa kile ambacho unafanya ndio ukubalike, ni kwa kile yeye alifanya. Hivyo basi unaweza kumtumikia Mungu bila wasiwasi. Haleluya. Maana anasemaje? Hiyo alitusomea. Hiyo 13, hiyo 13 mpaka 14. 9 Waebrania 9 anasema kwa maana ikiwa Waebrania 9:13 14, kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe yanyunyiziwa wenye uchafu utakasa hata kusafisha mwili, basi si zaidi damu ya Yesu ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. So kwa hivyo kumwabudu Mungu aliye hai alifanya hivyo ili tumwabudu. So sisi tunapoabudu tunamwabudu Mungu bila stress, bila dhana yoyote ya kuwa atatuua, atatuangamiza, atatufanya ABCD. Hapana, alifanya hiki ili tuweze kumwabudu bila wasiwasi. Haleluya. So sisi kumwabudu Mungu tunamwabudu katika ujasiri, tunamwabudu Mungu tukiwa safi dhamiri zetu. Haleluya. Anasema anawatafuta watakao mwabudu kwa roho na kweli. Si wewe unatafuta namna ya kumwabudu kwa roho na kweli. Yeye mwenyewe anasema anawatafuta. Nani alikwambia unatafuta? Wewe unajuaje kutafuta kumwabudu kwa Mungu kwa roho na kweli? Anasema anawatafuta watakao mwabudu kwa roho na kweli. Haleluya. So kwa hiyo mwandishi wa kitabu cha Waebrania alikwisha jenga msingi mzuri kwamba muamini ni mtakatifu. Huyu mwandishi alikwisha jenga msingi mzuri, alikwisha jenga msingi mzuri kwamba muamini ni mtakatifu. Haleluya. Muamini ni mtakatifu. So utakatifu wa muamini si kwa kile ambacho anafanya. Utakatifu wa muamini si kwa juhudi ambazo anafanya. Utakatifu wa muamini si kwa ile bidii aliyo nao, si kwa kujitahidi anaojitahidi. Hapana, amekwisha takaswa kwa sadaka ya Kristo Yesu. Haleluya. So unaposimama kumwabudu Mungu, unamwabudu katika ujasiri, bila kuwasawasa, bila kufikiria fikiria. Unasikia mtu anaingia kanisani, unaambiwa ujitakaze. Kama unaenda kuhudumu, unaambiwa anzia huko, piga makofi, kaakaa chini ndio ujitakaze. I don't know where they have gotten this narrative. Waebrania, sasa turudi pale kwa Waebrania. Waebrania 12:14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Kulingana na ile flow, already tumekwishaona kwamba muamini amefanya nini? Ametakaswa. Lakini hapa anatuambia tafute kuwa na nini? Na bidii. Tafute kwa bidii kuwa na amani na huo utakatifu. So meaning hapo ukisoma bila kuzingatia vyema, anasema utafuta hata pia nini? Huo utakatifu. So anakuambia huo utakatifu unahitaji utafuta kwa nini? Kwa bidii. Ama ufuatilie. Kulingana na ile flow nimeelezea kwamba sio bidii yetu inafanya tufanye nini? Tutakaswe. Sio bidii yetu imefanya tukubalike, imefanya tuwe watakatifu mbele za Mungu. Lakini hapa Anatuambia tafuteni kuwa na bidii. Kuwa na kwa bidii, sorry. Tafuteni kwa bidii. Huyo mtu hadi ameweka bidii. So ndio unaenda unakuta mtu anakuambia, mpendo, usipoangalia vizuri, usipojitoa vyema, kuwa na bidii, hautaona mbingu. Na vitu kama hizo. So inaendaje? Huyu mwandishi ana maana gani? Hapa mbeleni ametuonyesha namna ambavyo tumetakaswa. Lakini hapa tena anatuambia tufanye nini? Tutafute kwa bidii tena. Kuwa na amani na watu wote na uwe utakatifu. So tena anakuja anatuambia uwe utakatifu unafanya nini? Unatafutwa. Tuone sasa. Neno utakatifu. I mean neno tafuteni, sorry. Neno tafuteni. Nataka ukue sana makini. Nataka tuone alikuwa na maana gani. Maana amekwisha weka msingi kwamba tumetakaswa. Tumetakaswa na ametuambia namna ambavyo tumetakaswa. Lakini hapa anakuja anatuambia tutafute kwa bidii. Neno tafuteni lilitafsiriwa kutoka kwenye neno la Kigiriki ndioko, ndioko, ndioko. Ni ndioko, si ndioko, whichever. D I O K O. D I, D for dog. D I O K O. Hilo neno lina maana ya to practice, to practice, to practice, ambalo na hilo neno ni kitenzi. Sasa nataka uelewe napozungumza kuhusu kitenzi na nomino. So tafuteni ama tafuta. Tafuta vizuri ni kitenzi. And doing one, doing one. Si ni kweli? Tafuta ni doing one. Search. Lakini sasa ile nomino ni mtafutaji. Wacha nikupe sasa at least ikuwe na maana zaidi. So kama wewe ambao unatafuta sasa, mtafutaji ni nomino. I think iko sawa. Nataka at least usichanganyikiwe unapo kuhusu nomino na kitenzi zikuchanganya. So nasema neno tafuteni limetafsiriwa kutoka kwenye neno la Kigreek ndioko ambalo ni to practice. So akasema neno hilo ni kitenzi. Lina maana ya hali ya kuwa unatenda jambo fulani. Hilo neno likiwa na maana, hilo neno ndioko lina maana ya hali ya kuwa unatenda jambo fulani, ya kuwa unatenda. Ujue, maliza nikuelezea hapa. Lina maana ya kuwa lina maana ya hali. Hiyo jina hali usisahau. Lina maana ya hali ya kuwa unatenda jambo fulani. Hali ya kuwa unatenda jambo fulani. So hii ni continuous thing. Hali ya kuwa unatenda. So hii ni kila wakati unatenda. You practice what you have. Hallelujah. So each and every day a believer practice what he has. Hallelujah. So huo utakatifu tulio nao si kwamba tunautafuta, but we practice it. We make people to see it in us. Hallelujah. So ni ile hali. Anaposema tafuteni, hakuwa na maana kwamba hauna. Alikuwa anakuambia uonyeshe, yani upractice, udhihirishe kwa watu. Hallelujah. So you practice what you have. You do what you have. And hali ile ya kutenda kile ambacho uko nacho. Hali unatenda jambo fulani kila wakati. Unatenda jambo fulani kila wakati. Kuna hiyo, wale tuone neno hiyo ndioko tena. Wakorintho wa kwanza, mahali imetumika tena. Wakorintho wa kwanza 14:1. Wakorintho wa kwanza 11:1. Tuone rejea ya hii ndioko, ya hii jina tafuteni, ya hii jina kutafuta. Umefika? Nisomee kwa haraka.
Wakorintho 10
14 wa kwanza, 1 Corinthians 14 verse 1.
inasema ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu.
So ile neno kufuata, anasema fuateni. Fuateni. Ni hiyo neno kutafuta. Ni kama hiyo neno kutafuta. So anasema zingatia kwamba kufuata katika muktadha. Sasa muktadha wa hiyo wa Korintho ni kati ya watu. So watu ndio wanafuata. So naendelea kusema kwamba kwa maneno mengine alichokielezea Paulo ni tafuta. Alikuwa na maana tafuta. Maana alisema pursue.
Follow, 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 hiyo ni doing one. Una follow. So anasema, so ndio nimesema kwamba zingatia kwamba kutafuta, I mean kufuata, sorry. Kufuata katika muktadha ni kati ya watu. So watu ndio wanafuata. Alafu sema kwa maneno mengine alichokielezea ni tafuta, yani pursue or follow. Yaani kutembea katika pendo katikati ya watu. Alikuwa na maana kwamba ni utembee, ni kutembea kwa upendo, kutembea katika upendo, kutembea katika upendo katikati ya watu. Kutembea katika upendo katikati ya watu. Yaani tafuta kutembea katika upendo, sio utafute upendo. Haleluya. Yaani tafuta kutembea, I mean, tafuta kutembea katika upendo na sio utafute upendo. Tafuta kutembea katika upendo na sio utafute upendo. Hiyo ndio kitu alikuwa anaelezea. Hiyo ndio kitu alikuwa anamaanisha. So anaposema fuata, usianze kutafuta kuwa na upendo. Hiyo shida. Watu sio wanatafsiri vitu zingine ambazo hata mwandishi mwenyewe hakusema. Maana wanasema fuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kutubu. So anasema, nimesema kwamba kile ambacho alikuwa anamaanisha ni kwamba tafuta kutembea katika upendo, sio utafute upendo. So kuna tofauti ya kutembea katika upendo na kutafuta upendo. Those are two things different. Ni kweli? Kuna tofauti ya kutembea, yani kutembea, kutafuta, yani ku make sure namna ambavyo unatembea katika upendo na tofauti ya kutafuta upendo. Ngokilia ama bado kuna mtu hajaelewa? Nasema hivi, kuna tofauti. Mfano,
Nikwambie, uambiwe tembea, unaona? Kutembea katika upendo, I mean, kutembea katika upendo ni tofauti na kutafuta upendo. Mtu ambaye anatafuta upendo ana, lakini yule ambaye anatembea katika upendo, already upendo uko ndani yake. Hallelujah. So ana practice kile ambacho kiko ndani yake.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
So mfano nikikwambia tembea ama kaa, yani jaribu kukaa kama mwanamke. Sijakwambia ukuwe mwanamke. Already uko ni mwanamke. Si ni ukweli? Nimekwambia tembea kama mwanamke, lakini haina maana kwamba.